Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga ameweza kutuma onyo ama tuseme ujumbe kwa serikali iweze kuwaachilia wafuasi wake 200 ama baadhi ya wafuasi wake walioweza kukamatwa ambao ni vijana siku ya jana katika mkutano ulioandaliwa kaunti ya Nyeri. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga sasa ameiambia uongozi wa Ruto kuwaachilia zaidi ya vijana 200 waliokamatwa jana katika kaunti ya Nyeri wakati wa msako wa kuzuia maandamano yaliyopangwa kufanyika katika uwanja wa Kabiruini. Maina Njenga katika kikao na wanahabari ameitaka serikali kucheza siasa kuhusu suala hilo, wakati vijana waliokamatwa walikuwa vijana wa kawaida tu waliokuwa wakifanya biashara zao. Leo pia amemnyoshea vidole naibu rais Rigathi Gachagua ambaye anadai anatumia polisi kuwataja vijana wa eneo la Mlima Kenya kama Mungiki. Maina Njenga anasema kuwa uhuru wa kujumuika umewekwa katika katiba na kama utawala wa sasa ungesitisha kipengele hicho walipaswa kujulishwa umma mapema. Nikirejelea taarifa hiyo iliyochapishwa na The Standard, former Mungiki leader Maina Njenga speaks on aborted Ruini meeting kumradhi and calls for release of arrested youths. Maina Njenga pia amekanusha ripoti ya serikali kwamba alikuwa na mpango wa kufanya mkutano katika uwanja wa Kabiruini Grounds, kwani alikuwa ametuma barua ya kufanya hivyo kwa polisi. Kwa ufupi, Njenga sasa ametoa wito kwa uongozi unaoongozwa na Ruto kuwaachilia vijana hao mara moja. Anasema kuwa serikali inafaa kuwaachilia vijana hao kwa dhamana ya pesa taslimu na kuzingatia matakwa yao ndani ya masaa 24 kwa mtu kufikishwa mahakamani.